Tumejifunza, tumeona namna Mungu anavyofanya kazi, ya kwamba sio tunaomba tu kama tunavyoomba. Omba kwa maelekezo sahihi. Unapoomba unamwambia Mungu kabisa, kuna sehemu unajua nataka kitu fulani. Tunaenda kumwabudu Mungu. Andaa moyo wako na nafsi yako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu anakaa penye sifa. Ndio tunamfuata Mungu hivi kwenye sifa. Kinachoabudu sio maneno yako, ni roho yako inayoabudu. Hakuna nyimbo ya kuabudu duniani kwa sababu moyo ndio unaoabudu. Kwa usiimbe tu nyimbo, hakikisha roho yako ndio inamwabudu Mungu. Hakikisha mwili wako, nafsi yako, vyote kwa wakati mmoja vinamwabudu Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu unapoimba. Tafakari uweza wa Mungu. Mungu ni mkuu mno. Labda nikukumbushe kidogo tu mambo makubwa ya Mungu. Mambo machache wakumbuke ya Mungu aliyokuyafanya, yainue imani yako. Enzi za kale Mungu alisimamisha jua, Israeli wakashinda vita. Just imagine. Mungu aligawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita pakavu. Kwa nyimbo tu za kusifu na kuabudu, Yeriko ilianguka. Waliimba tu wakapiga kelele kutoka moyoni, Yeriko ikaanguka. Waliposema ahimidiwe Bwana Muumba mbingu na nchi, ahimidiwe Mungu wetu aliyetuumba sio wanadamu, Yeriko ikaanguka. Kumbuke Mungu alimwangusha Goliath kwa kijana mdogo miaka 12. Yule kijana akamwambia Goliath ya kwamba wewe Goliath unanijia mimi kwa silaha zako za kivita, unanijia kwa maneno yako na mikwala yako mingi na experience yako ya kivita, lakini mimi Mungu na mimi Daudi nakujia kwa jina la Bwana. Hayo ni mambo ambayo Mungu aliyafanya zamani za kale. Kumbuka Mungu aliyemwokoa Meshaki, Shadraka na Abednego kwenye tanuru la moto. Mungu wa Danieli ndio Mungu wetu. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anasema mimi ni yeye yule jana, leo na hata milele, sibadiliki. Nilivyofanya kwa Danieli, nilivyofanya kwa Meshaki, Shadraka na Abednego, natenda hata leo. Nilivyogairisha uovu enzi za Musa, nagairisha hata leo. Nilivyoangusha Yeriko kwa kelele za sifa tu za kuimba, hata leo naangusha Yeriko, hata leo namwangusha Goliath, hata leo nipo tayari kusimamisha makali ya moto kwenye maisha yako. Wale simba waliotumwa, wale simba walioagizwa kwenye maisha yako, leo naahirisha makali yao, nageuza makali yao, maana mimi Mungu sibadiliki, wala sio mwanadamu atanisema uongo. Fikiria makuu ya Mungu aliyofanya. Sio rahisi hata kuumba unywele wako hata mmoja, lakini Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote tunavyoviona kwa neno tu, alisema iwe ikawa. Mungu wetu sio Mungu wa kawaida, ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye wivu pia. Anasema mimi ni Mungu naye patiliza wana maovu ya baba zao mpaka kizazi cha tatu cha nne wanichukiao. Ni Mungu mwenye wivu mno, anahitaji umwabudu kwa roho na kweli.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Nawe, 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 nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
oh nawe, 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 oh Baba, oh nataka Simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana.
simama Yesu, simama Baba, Mama yawe, simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana,
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Mwokozi, asante kwa uzima, asante kwa neema, asante kwa kibali.
Asante Yesu, asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu Jehova.
Tunaendelea kulitaja jina lako takatifu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Bwana.
Asante maana niwe Mungu unayestahili Jehova. Asante maana niwe Mungu unayetosha Bwana.
Wewe umesema ya kwamba nikaliibieni ninyi
Hakuna mwingine ila ni wewe Mungu unayetenda mambo makubwa katika maisha yetu Jehova.
na nitakaribieni ninyi. Umesema tujidili mbele zako, nasi Baba tunakuja jioni ya leo, tunajiweka kwenye rehema yako, kwenye neema yako, tunajidili mbele zako mfalme mahali hapa.
Tuseme nini Bwana juu ya hayo zaidi ya kusema asante? Asante kwa ajili ya neno la leo tulilojifunza mahali hapa Bwana. Ni wewe Mungu ulijifunza kujifunza kusikia sauti yako Jehova.
Baba, tunaendelea kuliitia jina lako, tunaendelea kukuita mahali hapa, tunaendelea kukuita mahali hapa, tunaendelea kukuomba mahali hapa, tunaendelea kuomba nguvu zako, tunaomba Roho wako, tunaomba mapenzi yako, ufalme wako uje ukae ndani yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na sisi Bwana tunajua tumekosa Bwana, tulienda kinyume na mapenzi yako. Sio kusema kwamba sisi ni wazuri sana, ila ni mkono wako wewe Mungu ndio umeamua kutuonyesha Jehova. Asante hata kwa uaminifu wako Bwana.
Maana umesema ya kwamba tukuite nawe utaitika, na
Asante maana ni wewe Mungu unayestahili Jehova.
Mwombe
utatuonesha mambo
Pale
Mungu rehema.
makubwa na magumu tusiyoyajua.
tulipoenda kinyume na mapenzi yako Bwana, turehemu Yesu, tutakase, tuondolee uzito katika mioyo yetu Bwana.
Baba, kuna mengi hatujui, tunaliitia jina lako tukiamini ya kwamba umesema utatuonesha, nasi tunaomba Bwana, macho yetu ya rohoni yatiwe nuru, tukayaone mapenzi yako, kwa sababu umesema utatuonesha.
Tupe rehema mpya, mfalme wa amani, kwa maana umesema tusiyakumbuke ya zamani. Tazama wewe Mungu utatenda jambo jipya, utatengeneza njia za pasipo na njia,
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naliitia jina lako mahali hapa. Bwana Yesu, ninakuita mahali
Baba, tumelisikia neno
maana ni wewe
hapa,
lako.
Mungu unayestahili, hakuna mwingine Jehova.
ninakuomba Bwana ukatuonekanie, ninakuomba Bwana ukatutendee,
Tunajua Bwana tulienda kinyume
Baba,
ninakuomba Bwana
na mapenzi yako,
umeonyesha uovu kwenye maisha yetu,
ukatuonekanie kwa utukufu wako na kwa nguvu zako, katika jina lako Yesu
tunajua tumeenda kufanya vitu ambavyo wewe Mungu
umeonyesha uovu Yesu
aliye hai.
hukutuagiza, lakini jioni ya leo Bwana tunaomba
Kristo.
Neema yako Baba, ninaomba pendo lako Baba, ninaomba nguvu zako Baba, ninaomba neema yako Baba, ninaomba uwepo wako katika jina la Yesu aliye hai.
rehema, tunaomba rehema kwa pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Turehemu Yesu, tutakase, tuoshe Bwana, tutenge mbali na kila uovu Bwana tunaufanya Yesu kwa kujua, kwa kutokujua, maana wewe ni mwingi wa rehema na neema Jehova.
Baba, tuoshe na kutusafisha kwa damu ya Yesu kama watumishi wako makuhani, tunajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo, tunajidili mbele zako Bwana, wewe ukadili maishani mwetu Bwana, ukatukuke maishani mwetu, maana umesema pia kwamba maangalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwako.
Tunahitaji rehema yako na msamaha wako Bwana katika maisha yetu, hata pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako Bwana, wewe Mungu ukasamehe.
Katika jina la Yesu aliye hai, tuoshe kanisa lako Bwana, tusafishe kanisa lako, tutendee Baba yaliyo mapenzi yako tena, hasira yako isiwake Bwana juu ya maisha yetu, juu ya njia zetu, juu ya hatua zetu, bali ukumbuke rehema, bali ukumbuke msamaha, bali ukumbuke upendo.
Turehemu Yesu, tutakase, tuoshe Bwana, tutenge mbali Bwana na yale maovu mabaya yote tuliyoyatenda Jehova. Tuseme nini Bwana juu ya hayo? Maana wewe umekuwa mwaminifu kwetu Bwana, maana wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote Jehova.
Tunakuja kwako kwa sababu kwako kuna neema Bwana, na tunaendelea kulitia jina lako Mfalme wa amani, ukaguse mioyo yetu, ukaguse nafsi zetu.
Simama Yesu kama kuhani katika maisha yetu Bwana, ukatubadilisha Yesu na kutuweka huru. Tuondolee Yesu kila maovu, tuondolee kila uzito Bwana kwenye mioyo yetu.
Damu yako Yesu nayo inanena, iendelee kunena mema kwa ajili yetu, maana inanena mema hata sasa kuliko damu zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tupe neema na kibali Bwana katika maisha yetu. Tutakase Yesu na utuoshe Bwana, tutenge mbali Jehova, tubadilike.
Asante kwa ajili ya ibada ya kesho, asante kwa ajili ya kusanyiko la kesho, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya mabinti, asante kwa ajili ya wageni, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya ufalme wako, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya matoleo, asante kwa ajili ya vipindi vyote, katika jina la Yesu aliye hai.
Takase kwa ile damu yako Bwana inenayo mema, hata pale tulipoenda kinyume Bwana, katika kazi, katika biashara Bwana, tunaomba rehema pia Jehova. Tunajua tumekosa, tumeenda kinyume na sauti yako, lakini wewe Mungu ni mwingi wa rehema Bwana, ukaturehemu Yesu na kutuosha Jehova. Wewe ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu Jehova. Kupitia neno lako mfalme wa amani, jioni ya leo tunaamuru Bwana ile mito ya nyikani, mfalme wa amani, likaonekane Bwana katika kazi zetu Jehova.
Roho Mtakatifu, ninakukabidhi ibada ya kesho, nakukabidhi kusanyiko la kesho, nakukabidhi vipindi vya kesho. Roho wa Bwana ukatuongoze, Roho wa Bwana ukatusimamie, Roho wa Bwana ukatusaidie, Roho wa Bwana ukatutie nguvu.
Lile jambo jipya Bwana likaonekane. Tazama wewe ni Mungu mwaminifu, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu uliyesema unalitazama neno lako ili upate kulitimiza.
Tunatamani kutimiza mapenzi yako, tunatamani kufanya mapenzi yako, tunatamani kutenda Bwana yaliyo mapenzi yako Bwana.
Na sisi Bwana tunaomba sasa na neno lako mfalme wa amani, ukaturehemu Yesu, ukatutakase, tuoshe Bwana, tubadilishe mfalme wa amani.
Tunakataa kila mpango na kila mipango na mikakati ya yule adui Bwana kuharibu mapenzi yako katikati yetu, katika jina la Yesu.
Wewe Mungu ndiye uliyesema Jehova, tuombe sasa na neno lako Bwana, na wewe Mungu utalitimiza.
Maana imeandikwa ya kwamba kusudi la Bwana ndilo litakalosimama, nami naliinua kusudi lako mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai.
Na sisi Bwana tunaomba sasa na neno lako Jehova.
Asante kwa ajili ya watakaokuja wakiwa dhaifu, ninaamini ya kwamba utakwenda kuwagusa, naamini ya kwamba utakwenda kuwaponya, naamini ya kwamba utakwenda kuwafungua, naamini ya kwamba utakwenda kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe Mungu ndiye uliyesema utatenda jambo jipya. Tunahitaji Bwana ukatende jambo jipya katika maisha yetu. Tenda jambo jipya Bwana katika kazi za mikono yetu. Tenda jambo jipya Bwana hata katika biashara zetu, katika kazi zetu. Wewe Mungu ukatende jambo jipya sasa, ukatuinue na kutubadilisha mahali pa juu, kwa maana ulisema mahali popote Bwana tutakapopakanyaga patakuwa ni pa kwetu Jehova.
Asante Bwana wetu, asante mfalme wetu, na kuinua Bwana na kutukuza Mungu wetu. Asante kwa ajili ya viwango vya imani vitakwenda kuongezeka kwa kupitia Roho wako Mtakatifu katika
Na sisi
Kwenda kuomba rehema mbele za Mungu.
kizazi kipya, katika jina la Yesu aliye hai.
tunaamuru jioni ya leo Bwana.
Biblia inasema
Asante.
Asante Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu kwetu Jehova.
Kumbukumbu 2:9, 19 na 24 ya kwamba mtakapovuka kwenda kwa Waamori msiwaguse wala msiwasumbue, kwa sababu sijawapa hiyo nchi muimiliki iwe yenu.
Amen.
Yamkini tumetembea au tunakaa au tunafanya kazi maeneo ambayo Mungu alisema tusiwaguse hao wenyeji wala tusiwasumbue, maana sio mahali petu sahihi.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3, 5 na kuendelea, anasema kila mahali ambapo nyayo zenu zitapakanyaga nimewapa mpamiliki, patakuwa kwenu.
Amen. Amen.
Lakini anasema ni kuanzia bonde hili mpaka bonde lile pale, nje hapo sio penu, sijawapa mpamiliki.
Yes. Amen.
Yamkini tunafanya kazi maeneo ya Waamori, Mungu alisema tusiwaguse watu, tusiwasumbue.
Amen.
Yamkini tumejenga nyumba zetu maeneo ambayo Mungu alisema sio mipaka yetu ya kukaa, lakini Mungu ni wa rehema.
Amen.
Tumwambie Bwana, tumekosea, tunajua hatukuifuata sauti yako. Yohana 10:27 ya kwamba watoto wangu wanaijua sauti yangu na wanaifuata. Tukuisikiliza kwa bidii, tukapotea, tukajenga mambo yetu maeneo ya Waamori tukakataza, maeneo ya Moabu tukakataza.
Amen.
Leo tunanyenyekea mbele zako Bwana tukiomba rehema, tusamehe, tuelekezee ramani zetu zikae vizuri tena.
Amen.
Badilisha uovu Bwana, tumekosea kweli watoto wako, lakini Mungu umesema wewe ni Mungu ambaye unaweza kuweka mito jangwani.
Amen.
Tunaishi jangwani kweli kwa kukosea, lakini Bwana tunahitaji mito yako itufuate jangwani. Rekebisha uovu wetu Bwana. Bwana umesema kwenye Zaburi 23:37 ya kwamba hatua za mwenye haki ni Mungu anayeziongoza.
Ndio.
Bwana kaongoza hatua zenu upya, lakini kabla ya kuongoza anahitaji utubu na utii, useme Bwana, nimekosea, nilisumbua watu ambao wasumbuliki, ulionikataza nisiwasumbue nikawasumbua, nikajenga nyumba yangu sehemu ulionikataza, nikajenga biashara yangu sehemu ulionikataza, ninauza kwenye flema wa Mungu ulisema nisiwasumbue wenyeji hao, maana umesema hautanipa eneo nilimiliki, lakini nimekaa eneo hilo, nafanya biashara eneo hilo, nimejenga eneo hilo, nimezaa eneo hilo, nafanya kazi eneo hilo. Bwana nirehemu, nirehemu mwana wa Adamu. Twende mbele za Mungu, omba rehema mbele za Mungu, akurehemu Bwana.
Asante Bwana Yesu,
Ndio Bwana, tunaomba rehema zako leo.
Bwana, asante kwa neno lako,
asante kwa kuwa Yesu Jehova, asante kwa ajili ya neno
Mahali ambapo tulienda kinyume na mapenzi yako, mahali
asante kwa
lako Mfalme wa
ambapo tulifanya
neno lako Mungu mwenye nguvu.
amani, asante kwa kuwa umetufundisha na
isiyokupendeza wewe,
Leo naomba rehema kwa ajili ya
kutuelekeza
tunaomba rehema zako
maisha
jioni ya leo
Baba,
yangu,
Jehova.
tunaomba
naomba rehema kwa ajili ya
Asante
msamaha wako
wazazi
kwa kuwa wewe
Bwana.
wangu Mungu mwenye
Mungu
Mahali ambapo Bwana
nguvu.
mfalme mwenye katika
majeshi
Tazama
maisha yetu Jehova.
tulifanya isiyokupendeza wewe,
wazazi wangu Bwana, yamkini walikosea
Ninaomba rehema
tukanena
bila kujua,
Bwana kwa ajili ya familia yangu,
isiyokupendeza wewe, tukaenenda
yamkini walifanya mambo bila kujua
ninaomba rehema kwa ajili yangu
isiyokupendeza wewe.
Mungu mwenye nguvu,
mwenyewe, ninaomba rehema kwa ajili ya
Tunaomba neema yako Bwana,
hawakusikia sauti yako Bwana,
Bwana Jehova.
tunaomba rehema zako, tunaomba
Kama nilikwenda kinyume na
wakaenda kwa Waamori,
msamaha wako Bwana.
mapenzi yako mfalme wa amani,
Tunatubu jioni ya leo,
wakajenga biashara zao Bwana,
ninatubu Bwana,
tunatubu mahali hapa Bwana,
wakajenga nyumba zao Mungu
ninaomba rehema sawasawa na
tunatubu na
mwenye nguvu,
mapenzi yako
wako,
wakaziwa na viwanja, wakaanza
Jehova.
tunaomba rehema zako
Nirehemu
na kazi,
Bwana, tunaomba
Yesu kwa ajili ya familia
wakaanza na familia,
uturehemu, tunaomba
yangu, nirehemu Bwana
lakini ukuta
utusamehe
sawasawa na neema
walikosea Mungu mwenye nguvu.
Baba wa mbinguni.
yako.
Yamkini
Bwana
Takase Yesu,
tulienenda
turehemu Bwana,
tuoshe Bwana,
sawasawa na mawazo yetu, yamkini
tusamehe Mungu mwenye nguvu.
tutenge mbali Jehova na
tulienenda sawasawa na neno lako ya
Gairisha uovu Yesu
kinyume na
kwamba ni sawa,
Kristo,
mapenzi yako Bwana.
lakini
gairisha uovu Bwana,
Wewe ukaturehemu, wewe ukatutakase.
wewe. Tunaomba El Shaddai, tunaomba Jehova
gairisha uovu Bwana,
Tunaomba rehema Jehova
Shama, tunaomba
gairisha uovu Yesu Kristo,
hata kwa ajili ya wazazi wetu,
tunakuomba Yesu
tusamehe watoto wako,
tunaomba rehema kwa ajili ya
ukaturehemu jioni ya leo,
maana umesema
dada zangu wote kiujumla.
ukalisamehe kanisa lako, ukasamehe
watu wako
Tunaomba rehema Bwana
watoto wako,
wanaitwa kwa jina langu wakija mbele
kwa ajili ya kaka zangu wote
ukasamehe watumishi wako,
zangu
kiujumla. Wewe ni
ukasamehe
wakitubu na
Mungu
Bwana kila idara ambayo
kutii, mimi
unayestahili, wewe ni Mungu
Baba
Mungu nitasikia kilio chao
usiyeshindwa na jambo lolote
yamkini tumefanya
na nitaiponya nchi
Bwana.
sio wewe.
yao.
Ukaonekane mfalme wa amani,
Tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha
Tusamehe Bwana watoto
ukaonekane Mungu mwenye
Bwana,
wako,
uweza.
tunaomba toba,
tumekosea,
Tunaomba rehema
tunaomba rehema,
tunatambua,
Bwana kwa ajili kwenda kinyume na mapenzi
tunaomba msamaha,
tumesomea
yako
hasira yako
vitu ambavyo
Yesu.
isiwake chini ya
Bwana hukutaka tuvisomee,
Tunafungua biashara sehemu ambayo wewe
makosa na dhambi zetu,
tunafanya
Mungu
bali ukatupe
biashara ambazo Mungu hukutaka
hukuniambia niende.
rehema, bali ukatupe
tuzifanye.
Bwana Yesu nirehemu,
msamaha katika jina la
Tusamehe
Bwana Yesu
Yesu,
Bwana,
nitakase.
katika jina la Yesu.
tusamehe Bwana.
Nisamehe Yesu sawasawa na mapenzi
Tusamehe Bwana, tusamehe
Tunatubu Yesu Kristo,
yako, nisamehe Yesu
Bwana.
tulienda kwa
sawasawa
Tunatubu jioni ya leo,
akili zetu binafsi.
na neema yako.
tunatubu kwa ajili ya ndugu zetu,
Biblia inasema
Nirehemu mfalme wa amani, tutenge mbali na kila uovu Jehova, hata
tunatubu kwa ajili ya majirani zetu. Yana yamkini Bwana tulinena isiyokupendeza
ulituacha tufuate akili zetu
nilikwenda kinyume na
wewe, tulinena kwa
zisizofaa
mapenzi yako Yesu,
ajili yao, pale ambapo
tukapotea.
ukaturehemu
Baba
Bwana tusamehe.
Bwana, ukatutakase Yesu,
nena tulinena,
Natubu kwa niaba ya familia yangu,
ukatuoshe Bwana.
tunaomba rehema Bwana,
natubu kwa niaba ya familia yangu Bwana.
Ninatubu kwa niaba ya familia yangu, ninatubu kwa
tunatubu hata kwa ajili ya mahali hapa
Gairisha uovu Yesu
niaba ya watoto
Bwana,
Kristo.
yangu,
ukaturehemu Bwana,
Tulipokosea rekebisha upya,
ninatubu kwa ajili ya zangu,
ukatutakase, ukatuoshe,
tulipoanguka tengeneza upya,
ninatubu kwa ajili ya dada zangu.
ukatusafisha kwa damu ya Yesu
tulipopotea tengeneza upya.
Yesu
aliye hai.
Mungu mwenye nguvu,
ukawarehemu, Yesu
Asante Bwana Mungu wetu, kwa kuwa wewe
gairisha uovu Bwana.
turehemu,
umesema ya kwamba
Tusamehe Bwana,
turehemu Yesu familia yangu,
tugairi mabaya,
tusamehe Bwana.
nirehemu mimi na nyumba
wewe
Tuanze upya na wewe Yesu Kristo,
yangu, kwa jina la Yesu.
utaonekana katika jina la Yesu
tuanze kutembea upya na wewe
Yesu
aliye hai.
Mungu, tuanze
ukaturehemu Bwana,
Rehemu e Bwana,
kutembea upya na wewe Bwana.
tutakase Yesu, tutenge
samehe njia zetu, samehe matendo
Tupo maeneo ambayo sio
mbali mfalme wa
yetu,
sahihi, lakini wewe Mungu wa
amani
hata kazi
rehema,
na kila mambo mabaya
tunazofanya yamkini si
wewe ni Mungu wa rehema,
yaliyofanyika katika
mapenzi yako.
umesema
maisha yetu Bwana.
Tunaomba uturehemu, tunaomba
mzigo wako sio zito.
Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya wazazi,
utusamehe matendo yetu, mawazo
Oh Bwana,
ninaomba rehema kwa ajili ya
yetu, njia zetu, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
turehemu Bwana.
Huruma yako Bwana iwe juu yetu katika jina la Yesu aliye hai.
Yoeli 2:25 nasema mimi ni Mungu nitakayerejesha miaka iliyoliwa na parai na madumadu na tunutu.
Maana ni wewe Mungu unayestahili Jehova. Asante maana ni wewe Mungu usiyeshindwa na jambo lolote Bwana.
Mwambie Bwana, rejesha muda wangu uliopotezwa, rejesha masaa yangu yaliyopotezwa,
Asante maana ni wewe Mungu kimbilio letu Jehova.
Turehemu
Yesu,
rejesha miaka
Bwana, turehemu
ukaonekane Bwana leo
yangu aliyoiba adui
Bwana, turehemu
mfalme wa amani,
nilipokuwa napita njia zisizo sahihi.
Bwana, turehemu
ukaonekane Bwana katika siku ya leo, Mungu mwenye
Mungu ni wa rehema,
turehemu Bwana,
uweza.
anasema mimi ni Mungu mwenye nguvu ya
turehemu Bwana,
Wewe Mungu ndio
kurudisha.
turehemu
Mwambie Bwana, rudisha miaka yangu,
uliyesema Bwana kuweza kwa mkono wako mfalme wa
Bwana, turehemu Bwana, Bwana
rudisha dakika zangu,
amani.
turehemu
Na wewe Mungu ndio
rudisha sekunde
Baba,
uliyesema
zangu Bwana Mungu.
turejeshee
naliangalia neno lako
miaka Kichwa chako
Kwa jina la Yesu,
Maana umesema mwizi haji kaibe,
Bwana Baba,
mafanikio ulioleo turutu
kuchinja na
ukarejee ndani yetu
kwenye familia yangu
kuharibu,
tena, ile furaha
yanakwenda kurudishwa.
lakini wewe Mungu ulikuja
wokovu Bwana
Kile kibali
ili tuwe na
ikaturejee
kilichoibiwa
uzima, kisha tuwe nao
tena
turutu Bwana kinakwenda
tele.
katika jina la Yesu.
Leo hii
kurudishwa jioni ya leo.
Ule ujasiri wa
Bwana,
Mauzo ya leo turutu kwa jina la Yesu
ndani Baba ukatupe ndani yetu tena
chochote ambacho adui
narudisha.
watoto wako, ule
alikiiba kwenye maisha yetu,
Ninaangusha kila kibali
uwezo wa kutembea katika nguvu
chochote ambacho adui alikiiba na
kwenye kazi zangu,
zako tena, ule
kuharibu kwenye maisha
kwa wazazi
ujasiri Bwana,
yetu, leo kwa jina la Yesu
wangu, kwenye
ule
Kristo,
uzazi, kwa boma yangu,
uhodari Bwana
kwa jina la Yesu Kristo,
leo yanaanguka,
Baba, katika jina la
jina
leo
Yesu
lako Bwana ni ngome
yanaharibiwa
Baba, ukakae ndani yetu
imara.
kwa jina la Yesu.
tena, ukakae ndani yetu
Twarudisha kwa jina la Yesu Kristo,
Ninaachilia neema yako,
tena,
twarudisha kwa jina la Yesu
ninaachilia uweza
ukakae ndani yetu tena,
Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
wako kwenye biashara
ukatuondolee roho ya hofu,
popote pale
zangu, kwenye kazi yangu, kwenye
ukatupe roho ya nguvu,
walipokamata hatima
ndoa, tumbo langu,
ukatupe roho ya ujasiri katika jina la Yesu aliye hai.
yangu, popote pale walipokamata majina yangu,
Yesu kaonekane,
Baba, hekima yako ndani
walipokamata kazi
Yesu kaonekane,
yetu, ufahamu wetu
yangu, kwa jina la Yesu Kristo, napokonya leo
onekana mfalme wa amani, onekana
ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
miliki yao,
wewe Mungu mwaminifu,
Macho yetu ya rohoni
napokonya leo miliki yako, napokonya leo mateka yako,
onekana Jehova Rafa,
yakafunguliwe kwa jina la Yesu.
nakomboa jina
ukatende jambo jipya
Macho yetu ya
lako,
sasa katika
mwilini
nakomboa kazi yako, kwa
kazi za mikono yangu.
yakafunguliwe kwa jina la Yesu,
Ule
jina la Yesu Kristo,
na masikio yetu ya rohoni yakafunguliwe kwa
muda Bwana ulioleo turutu jioni ya leo unakwenda
kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, na masikio yetu ya mwilini yakafunguliwe kwa jina la Yesu.
kurudisha yale mafanikio yaliyo turutu, Yesu anakwenda kurudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Hatua zetu Bwana zikafunguliwe kwa jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa Bwana kinarudishwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa
Asante Mungu wetu, asante Baba,
Yako mambo yamekufa kwenye maisha yako,
Nazareti, Mungu aliye hai. Yale mambo yaliyokuwa yamefungwa, ule umaskini uliokuwa umetanda katika maisha yetu, leo unakwenda kuanguka kwa
katika jina la Yesu. Kile kilichokuwa kimefungwa
yako mambo yamekufa kwenye maisha yako,
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
kikaachie kwa jina la Yesu, kikaachie kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako Bwana.
yanaonekana yamekufa kwa macho ya nyama, yamkini hatafufuka tena.
Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu Bwana. Asante maana ndiwe Mungu unayestahili Jehova.
Lakini Yesu alimwambia Martha ya kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Asante maana ndiwe Mungu unayetosha Bwana. Ninakwenda kufufua tena kila kilichokuwa kimekufa kwa jina la Yesu.
Nenda mwambie Bwana akafufue chochote kilichokufa kwenye maisha yako, kama ni kipawa, kama ni karama, Bwana afufue upya kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafufua ule uchumi uliokuwa umeibiwa kwa jina la Yesu. Ninafufua yale mafanikio, ninafufua kile kibali, ninafufua ule ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yeye ndio ufufuo na uzima. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima.
Ile damu yako inenayo mema Bwana.
Hakuna mauti kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakwenda kufufua mafanikio yangu jioni ya leo.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Ninakwenda kufufua mauzo yangu kwa jioni ya leo.
Hakuna kuharibu mimba wala tasa kwa Yesu.
Ninakwenda kufufua wale wateja kwa jina la Yesu.
Tunatamani kiwango kingine, tunatamani
Ule utasa wa kazi,
Ninawafufua wateja wangu kwa ile damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani.
katika jina la Yesu. Baba, ninafungua kila kilichofungwa kwa jina la
Kila
ule utasa wa kazi kwa
Yesu. Baba,
kwenye familia
jina la Yesu Kristo.
nafungua kwa jina la Yesu aliye
yangu hazina
Leo
hai.
mamlaka.
kalisikia neno la Mungu.
Leo ninakwenda kuziharibu, leo ninakwenda
Hakuna tasa wa kazi kwenye jamhuri ya Mungu.
Fungwa Baba,
kuteketeza. Ninaangusha kila
Hakuna utasa kwenye
ninafungua kwa jina la Yesu.
falme,
jamhuri ya Mungu kwa jina la
Baba,
ninaangusha kila madhabahu za
Yesu Kristo.
ninafungua kwa jina la Yesu.
giza
Chochote
Huruma yako
katika uchumi wangu,
kilichokufa
iliyofungwa katika ulimwengu wa roho,
katika familia
tunakitabiria leo kwa jina
Baba,
yangu,
la Yesu Kristo.
ninafungua
kwa ndugu zangu, kwa dada zangu
Ukalisikia neno la Mungu kwa
kwa jina la
wote, kwa
jina la Yesu Kristo.
Yesu aliye hai.
jina la Yesu.
Ewe mauti, ewe mauti, hauna nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
Naachilia moto ulao, moto ulao kwenye familia yangu, moto ulao kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu.
Achilia watu wa Mungu mauti, achilia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani hauna mamlaka, maana umesema Bwana, tukutii wewe na kumpiga shetani naye atakukimbia.
Ewe mauti, una masikio na masikio na unasikia, kwa jina la Yesu Kristo.
Na mimi kuanzia sasa ninampinga shetani na falme zake zote, ninampinga shetani na umaskini wake wote, ninampinga shetani na madhabahu zake zote kwa jina la Yesu.
Mauti kwenye kazi zetu, mauti kwenye biashara, mauti popote pale kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo tunatamka uzima, uzima wa Kristo kaingie, uzima wa Kristo kaingie kwa jina la Yesu Kristo.
Hana mamlaka adui kwenye maisha yangu, kwa wazazi wangu, kwenye kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu.
Kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Leo ninakwenda kumwangusha katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema yako Jehova. Asante maana ndiwe Mungu unayestahili Bwana.
Nataka kusema nawe,
Asante Yesu kwa uaminifu.
sema
Asante kwa kibali chako.
nawe, nawe, nataka kusema
nawe, oh, nawe,
na wewe Yesu.
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Haleluya. Nawe ye oh, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema
nawe, nawe, sema nawe,
na wewe Bwana.
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Oh, sema nawe, nawe, oh Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
nawe, nawe, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Oh, sema nawe, nawe, oh Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
nawe, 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 nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe.
Sema nasi Bwana, sema na sisi,
Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
nataka kusema nawe.
Biblia inasema Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu anamuuliza nabii Ezekieli, Ezekieli, unavyoona mifupa inaweza ikaishi? Nabii akajibu akasema, hasha Bwana, wewe ndio unayejua. Mungu akamwambia, hebu itabiri mifupa iambie utakuwa na nyama na utakuwa jeshi kubwa. Mungu alipomaliza kuongea, mifupa haikuwa na nyama wala haikuwa jeshi kubwa. Ni mpaka alipoongea mwanadamu aliposema, enyi mifupa lisikie neno la Bwana. Na tazama, Bwana anasema atatia nyama, atatia mishipa na misuli, nanyi mtakuwa jeshi kubwa. Ndipo ile mifupa iliacha kuwa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasubiria sauti yako, anasubiria neno lako utamke. Mwanzo 21 mstari wa 2, Mungu anasema, na nikamtendea Sara kama alivyosema, na nikamfanyia Sara kama nilivyosema. Mungu anafanya sawa sawa na neno lako unalolitamka. Twende mbele za Mungu, tabiri juu ya maisha yako. Itabirie mifupa mikavu kwenye maisha yako. Ya uchumi itabirie, afya itabirie, kanisa itabirie, ndugu zako watabirie. Mungu anasema hakutakuwa na tasa kwenye nyumba ya Mungu. Utasa wa kazi utabirie.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele za Mungu.
Asante Yesu kwa neema yako Jehova.
Mungu wetu anasema nawafundisha ili mpate faida.
Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante tena kwa ajili ya neno hili Bwana.
Asante kwa kuwa ni mwaminifu katika maisha yetu Jehova.
Leo natabiri kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, umesema na Ezekieli ya kwamba atabirie mifupa mikavu ambayo kwa namna ya kibinadamu
Wewe ni Mungu unayesema Bwana. Tuombe sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na neno
Leo
isingeweza
lako
natabiri kwa jina la Yesu
kuishi Bwana,
Jehova.
Kristo.
Muda huu wa sasa na saa hii Bwana, tunakuja mbele zako tena Bwana.
lakini kwa neno lako Bwana, tazama aliweza kutabiri sawasawa na neno lako, sawasawa na agizo lako, na mifupa mikavu ikaishi.
Niwe Mungu uliyesema Bwana atakayekutumikia na wewe Mungu utamheshimisha.
Baba, nami nakuja mbele zako jioni ya leo nikitabiri kwa habari ya maisha yangu, nikitabiri kwa habari ya huduma yangu, nikitabiri kwa habari ya kanisa lako, nikitabiri kwa habari ya ndugu zangu, nikitabiri kwa ajili ya kazi yangu, nikitabiri kwa ajili ya watoto wangu, nikitabiri kwa ajili ya kazi, nikitabiri kwa ajili ya biashara, katika jina la Yesu.
Na mimi Bwana ninahitaji ukaniheshimisha jioni ya leo katika biashara yangu Jehova. Ukawaleta wale watu kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini Bwana, wakanitulia mahali pa mfalme wa amani, ukapate kushinda yote yanayonisema katika moyo wangu jioni ya leo Bwana. Asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova.
Baba wa mbinguni, ninatabiria mifupa mikavu jioni ya leo, yamkini kazi yangu, yamkini afya yangu, yamkini huduma yangu imekuwa katika ulimwengu wa roho kama mifupa mikavu, lakini jioni ya leo, sawa sawa na ufunuo, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na ujumbe huu, Baba, ninatabiri katika jina la Yesu.
Ezekieli 37 Bwana ulisema tabiri mifupa hii kuwa hai, na mimi leo ninatabiri katika maisha yangu Jehova, kila kilichokuwa mifupa mikavu katika maisha yangu leo ninakwenda kutabiri kikapate nyama mpya kwa jina la Yesu. Ninatabiri maisha mazuri kwenye maisha yangu, ninatabiri ushindi Bwana, ninatabiri kuzidiwa na wateja jioni ya leo.
Ninatabiria kwamba ni baraka katika jina la Yesu, ni baraka kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa kwenye maisha yangu nakitamkia uzima, nakitamkia afya, nakitamkia amani, nakitamkia furaha, nakitamkia uzima, nakitamkia kuishi kwa jina la Yesu.
Ninatabiri Bwana kuwa wa kwanza katika familia yangu. Ninahitaji Bwana nikawe mshindi katika sehemu ninayofanyia biashara. Ninatabiria uzima Bwana katika familia yangu.
Iwe ni huduma yangu, iwe ni afya yangu, iwe ni kazi yangu, iwe ni biashara, iwe yeye Bwana ni kanisa lako, ninatabiri jioni ya leo, natangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba kila kilichokufa kinakwenda kuishi kama Lazaro alikufa siku ya nne akafufuka, nami jioni ya leo ninafufua sasa kila kilichokufa kwa jina la Yesu.
Ninatabiria afya njema Bwana katika uzao wa tumbo la mama yangu. Ninatabiri jioni ya leo Bwana ikawe ni jioni ya baraka kwangu na familia yangu. Ninatabiri jioni ya leo Bwana ikawe ni jioni ya ushindi katika familia yangu. Bwana Yesu ukatubariki, ukatuinue na kutupatisha mahali pa juu. Mimi na familia yangu wote Bwana tukainuka kwa ng'aa na kuangaza kwa jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu, asante maana ni wewe Mungu unayestahili, asante maana ni wewe Mungu unayetosha, asante maana ni wewe Mungu kimbilio letu na mtetezi wetu.
Ninafufua sasa kila kilichokufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafufua kazi yangu, nafufua huduma yangu, nafufua vipawa, karama, nafufua ile neema ya wokovu wako kwa ndugu zangu, kwa majirani zangu, ninafufua kwa jina la Yesu
Hakuna mwingine ila ni wewe tu Mungu, hakuna mwingine ila ni wewe tu Mungu unayestahili Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kilichokufa kikapate kuishi tena sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu aliye hai.
Kila kilichokuwa kimekufa Bwana kikaishi tena, kila kilichokuwa kimeharibiwa kikainuke kwa jina la Yesu.
Ninatabiria uzima kwa kila aliye dhaifu kwa jina la Yesu. Natamkia uzima kwa mwenye ugonjwa katika jina la Yesu.
Ninafufua mafanikio yangu, ninatabiria ushindi, ninatabiri ushindi kwenye maisha yangu, ninatabiri kibali kwenye maisha
Kwa aliye dhaifu natangaza uzima kwa jina la Yesu.
Njema kwa jina la Yesu.
Iwe ni mtoto au kijana au binti au ni mzee au ni mama,
yangu, ninatabiri afya njema kwenye maisha yangu, ninatabiri kuzidiwa na wateja kuanzia sasa.
Watoto wake kwa jina la Yesu Kristo.
ninatangaza uzima jioni ya leo katika jina la Yesu.
Jioni ya leo Yesu ikawe jioni ya tofauti
Natabiri afya njema.
Baba, namsogeza mbele zako Beti kwa
kwenye biashara yangu. Jioni ya leo Yesu
Natabiri
jina la Yesu
inakuwa jioni ya tofauti kwenye
ushindi kwa
aliye hai.
biashara yangu.
familia yangu.
Tazama ni dhaifu wa tumbo
Wadogo
Wewe ni Mungu unayeweza
lake, tazama
zangu na wainua juu
kutenda mambo
ni dhaifu
sana Bwana,
makubwa,
anapoamka,
natabiria
lakini
nami jioni
mafanikio.
unasubiri mimi niseme, na mimi ninakuja kwa kinywa kigumu.
ya leo ninafunga kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu
Natabiria
Nafunga
kajionekanie jioni ya
mafanikio kwa wadogo zangu.
kuanguka jioni ya leo,
leo. Yesu kaonekane Bwana.
Wazazi wangu watawafanikiwa
nalitamka katika
Yesu kaonekane mfalme wa amani.
maongezeko kwa jina la Yesu Kristo.
nikaachilie uzima na
Wale
Ukaonekane Bwana
uponyaji
kilichoa kichawi
katika kazi yangu,
katika jina la Yesu
wamekula fedha zao.
ukaonekane katika familia yangu,
Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye
Ni mwisho kwa jina la Yesu
ukawainue Yesu na
hai.
Kristo.
Jioni ya leo
kuwaketisha mahali pa juu.
Ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
natangaza natangaza furaha, natangaza amani,
Fungua malango yao ya kazi, fungua malango yao ya uchumi, fungua malango yao ya biashara kwa jina la Yesu.
Nawatabiria afya njema. Kila magonjwa ya presha, magonjwa ya damu, ya figo, ya moyo, kwa jina la Yesu Kristo hayana nafasi.
Ninatabiri jioni ya leo Bwana, kila mmoja mmoja Yesu katika familia yangu anakwenda kuzidiwa na wateja sasa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa wema wako Bwana. Asante maana tunaamini na Biblia kwamba
Wa Nazareti aliye hai.
Tukaombe kwa habari ya mchungaji.
wewe Mungu unakwenda kuyajibu. Asante kwa kuwa unakwenda kutuweka huru na kutuinua mahali pa juu katika
Katika jina la Yesu Bwana,
Tukaombe kwa habari ya mchungaji, tumwombee
jina la Yesu.
damu yako Yesu inanena mema Bwana.
mchungaji. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Omba ulinzi kwa mchungaji, omba hekima na maarifa. Ombea familia yake, ombea huduma yake. Mungu azidi kuinua katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu namleta mbele zako
Kwa kuwa ni mwaminifu katika yote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
mtumishi wako mchungaji wa mahali hapa, mtumishi wako
Zaidi ya yote Bwana, tunamleta
tushamleta
mkononi mwako
mchungaji mikononi mwako
mchungaji juu
Bwana,
Bwana.
sana,
Wewe ni
mtumishi wako mchungaji
juu
Mungu mwenye nguvu,
Erasto Haule
ya falme na mamlaka za kuzimu Bwana,
mwenye nguvu Mfalme wote.
namuinua mbele zako Bwana, namkabidhi mikononi mwako.
Ukaonekane Bwana katika familia yake,
Ninaomba rehema kwa ajili
ile ndio
ukaonekane katika kazi
yake,
nyota yetu mahali
yake,
ninaomba neema kwa ajili
hapa
onekana Bwana katika kumwongezea
yake, rehema kuu za Roho Mtakatifu
Bwana,
maarifa na ufahamu
Baba,
ukaangazie mwanga wako Bwana,
Bwana.
ukamnawirishe Baba,
Anapo akili zake peke yake hawezi,
mpe hekima, mpe maarifa,
hekima yako, maarifa yako, nguvu
anahitaji mkono wako na nguvu zako Yesu.
mpe ajue namna ya kuingia na kutoka
zako Baba, zikamfunike kwa jina la Yesu.
Ukaonekane Bwana katika hatua zake, na kila kitu Bwana kinachoitwa kwa majina yake ukakibarikia na kukiinua juu sana.
Baba, ukaondoe kila roho ya hofu, Baba, ukaondoe kila ujasiri, Baba, ukaondoe kila laana, Baba, ukaondoe kila mikosi, Baba, ukampe baraka za kimungu kwa jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai, tunapinga kinyume na kila mipango ya watu wenu watu kusiri kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya huduma yake, kwa ajili ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yake, haina mamlaka.
Kila anachokifanya Bwana Baba kikafanikiwe katika jina la Yesu. Neema yako ikawe juu yake katika jina la Yesu hai. Kila vita anayoipitia Baba ukamshindie katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai, tunaamuru kila roho za kila namna zinazosimama kinyume na mapenzi yake kwa ajili ya huduma yake, Mfalme wa amani, tunaziangusha na kuziteketeza kwa ile damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani.
Baba akatembee pamoja nawe, hekima yako ndani yake, maarifa yako ndani yake, baraka zako ndani yake, huduma yako ndani yake katika jina la Yesu aliye hai. Baba, namweka na biashara zake na kazi za mikono yake na hata familia yake, mtoto wake Prosper, namweka mikononi mwake Bwana kwa jina la Yesu.
Tunamuinua juu sana Bwana Yesu, ukamfundishe, ukamwelekeze, ukamwinue Bwana kiafya, mwinue kiuchumi, mwinue kila kitu Bwana kinachotoka kwa majina yake.
Natangaza uzima juu yao, natangaza maongezeko juu yao, natangaza neema juu yao, natangaza kibali juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai, tunaomba Bwana tukiamini ya kwamba wewe Mungu unakwenda kutenda mambo makubwa zaidi hata haya tunayoyaomba jioni ya leo.
Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mwokozi wetu, asante kwa uzima, asante kwa kibali, asante kwa neema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaamuru Bwana kila giza katika fikra zake, katika mawazo yake, katika ufahamu wake hazina mamlaka.
Asante Mungu wetu, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa sababu
Tunamkinga na hiyo damu ya
Ni
umesema sitakuacha wala
Yesu iliyomwagika
nani kama
sitakupungukia.
msalabani kwa ajili ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai.
wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Mungu?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Jala?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Ninasema hakuna, nasema hakuna, nasema hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
oh, hakuna. Mimi nasema hakuna, mbinguni hakuna, oh, hakuna, oh, hakuna, duniani hakuna, oh, hakuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
oh, hakuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
oh, hakuna. Basi twende mbele za Mungu, tumuinue dada yetu Maria, tuombe kwa ajili ya familia yake. Anasema mama yake anaumwa na uvimbe, lakini pia anatamani kumjua Mungu kwa viwango vya tofauti. Anatamani kutembea na Mungu kwa utakatifu. Kwa tuende mbele za Mungu, muombe kadri Roho atakapomuongoza, lakini usiache kumwombea mama yake na familia yake kwa ujumla. Twende mbele za Mungu. Ee Yesu Kristo, Mungu wa enzi na mamlaka zote,
Katika jina la Nazareti, mahali pa juu, ni muda mwingine tena Yesu, tuko mbele zako mfalme wa amani. Tunamleta mtumishi
sasa tukuombeana kama ilivyo
Korobokosandaramakosiki,
wako Maria anayekuja na mama yake mfalme
desturi.
Indorobokoshakarabasaka,
wa amani. Ni wewe Mungu
Nasema
Rikarabakosandarabasaka,
uliyesema Bwana, mkono wako Bwana sio
tunamuinua mtumishi wako Bwana,
Darabasakarabasakarabasiki,
mfupi hata ushindwe kumgusa, na wala sikio lako sio zito hata ushindwe kusikia maombi yetu.
tukacha mbele zako na familia yake. Wewe umesema mtumishi wako akutumikie Mungu utamheshimu.
Jioni ya leo Bwana,
Darabasaka,
Nasema tutamleta mtumishi wako mbele zako Mungu wetu Mungu.
tunaitubu ile damu ya Yesu iliyomwagika
Rikorobokosandarabakosiki,
Wewe Bwana umemjua kwa imani yako kwa jina la Yesu
msalabani kwa mama yule,
Rikorobokosandarabasakara,
Kristo.
ukamguse Yesu,
Tuko na point
Indorobokosakandarabasiki,
ukamponye kwa ile damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani.
of contact katika jina la Yesu Kristo.
Kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, umesema pale
Yakarabakosonorobosaka. Baba, kwako hakuna gumu, kwako
Tunakataa kila
Kalvari
hakuna
uovu kwenye familia yake kwa
Bwana yote
linalokushinda.
jina la Yesu Kristo.
Ndivyo nimesema katika Yeremia ya kwamba wewe ni Mungu
yamekwisha. Na sisi Bwana tunaamuru kila giza, kila
Kufikisha
wa wote wenye mwili.
falme kwenye familia hiyo haina mamlaka.
Kwako hakuna gumu, kwako hakuna gumu Bwana, kwako hakuna gumu.
Kwa jina la Yesu tunashusha ile damu ya thamani iliyomwagika msalabani, tunaangusha kila ngome, tunaangusha kila mamlaka za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai.
Wewe Bwana usiyezidiwa na umbali, wewe Bwana usiyezidiwa na umbali, wewe Bwana usiyezidiwa na umbali, wewe Bwana ulituma neno kuponya, wewe Bwana ulituma neno kuokoa, wewe Bwana ulituma neno kufungua,
Tunaachilia damu ya Yesu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye ule unyao wake, mfalme wa
Wewe ndio
wewe Bwana ulituma neno kufungua na kuweka huru kwa
amani. Kila giza, kila falme, kila
pepo kwa
jina la Yesu aliye hai.
mamlaka haina mamlaka
jina la Yesu Kristo.
Namweka mikononi mwako mama yake Maria ambaye Baba unamjua.
maeneo hayo kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa. Wewe ndiye Mungu uliyesema tukutii wewe na tumpinge shetani naye atatukimbia.
Baba, namleta mbele zako, maana ni mwanadamu, maana yeye ni mtu.
Na sisi tunampinga shetani na kazi zake zote kwenye familia hiyo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai, Maria amesimama kwa ajili ya mama yake, amepiga magoti mbele zako kwa ajili yake, nami namsogeza mbele zako jioni ya leo, nikitangaza uzima na uponyaji ndani yake, maana kwako hakuna umbali, maana kwako hakuna kushindwa.
Tunaangusha kila falme, kila mamlaka za kuzimu hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Tunaangusha kila mipango ya adui inayotaka Kwa chini kwa ajili ya mama huyo, haina mamlaka.
Baba, kwa jina la Yesu ali hai, kila namna ya kifungo, kila namna ya uvimbe wa tumbo, kwa jina la Yesu naangusha.
Kwa jina la Yesu tunabomoa kila giza, kila falme, kila mamlaka tunazinyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai.
Kila namna yoyote ya maumivu ndani ya tumbo natowesha kwa jina la Yesu, natowesha kwa jina la Yesu.
Kila ngome, kila roho za kila namna hazina mamlaka.
Vifungo vya nguvu vya giza, vifungo vya magonjwa, vifungo vya kipepo, toka kwa jina la Yesu ali hai.
Magonjwa ya kipepo hayana mamlaka, hayana mamlaka.
Naita moto, naita moto, naita moto kule aliko, naita moto kule aliko.
Tunashusha moto, moto ulao, moto ulao, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wa mguu wake.
Nalituma neno la Bwana ambalo ni moto ulao, nalituma neno la Bwana ambalo ni moto ulao.
Kwa jina la Yesu tunaishusha ile damu ya Yesu, inakwenda kusafisha kila roho za magonjwa, roho za uvimbe katika mwili huo, hazina mamlaka.
Kila kifungo cha magonjwa, kila kifungo cha mateso, kila kifungo cha maumivu, toka kwa jina la Yesu ali hai. Toka roho ya uvimbe, toka ndani ya mama yake na Maria.
Maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Moto, fire kwa jina la Yesu ali hai, fire kwa jina la Yesu ali hai.
Umesema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na sio hekalu la magonjwa.
Nguvu za vifungo vyote kwa jina la Yesu ali hai.
Kwa jina la Yesu tunaangusha kila magonjwa ya kipepo, tunayaangusha kwa jina la Yesu.
Ninaangusha nguvu za giza, naangusha nguvu za maumivu, naangusha vifungo vyote vya maumivu ya tumbo.
Tunaachilia uweza na nguvu zako Bwana kwenye familia yake katika jina la Yesu.
Toka kule aliko, achia, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo huko uliko.
Achia tumbo, achia maisha yake, achia kazi yake, achia kibali chake kwa jina la Yesu.
Natuma moto, natuma moto, natuma moto, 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 moto uteketezao kule aliko, akapokee nguvu, akapokee nguvu ya uponyaji, akapokee nguvu, moto unaoteketeza ukateketeze katika jina la Yesu.
Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Shetani una mamlaka, shetani una mamlaka, huna mamlaka kwenye mwili wake, huna mamlaka kwenye mwili wake.
Na maunganiko yoyote ninayaharibu, ninayateketeza, navunja kwa jina la Yesu.
Tunaharibu kila falme, kila mamlaka za kuzimu, kila maagano, kila roho za kila namna hazina mamlaka, tunaziangusha leo na kuziteketeza kwa jina la Yesu.
Kila maagano ya ukoo, kila maagano ya mila, kila maagano ya desturi zote navunja, naangusha, nateketeza kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao.
Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto mahali alipokanyaga, moto unashuka sasa kwa jina la Yesu.
Toka pepo, achia, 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 achia. Wewe uliyetuma, wewe unatuma mawasiliano, wewe unatuma mawasiliano, wewe unaifanya mawasiliano, wewe unaifanya mawasiliano katika ulimwengu wa roho, ninakuvunja kwa jina la Yesu, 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 ninakuvunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaangusha kila falme, tunaangusha kila madhabahu zinazosimama kinyume na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu hazina mamlaka, kwa jina la Yesu hazina mamlaka, kwa jina la Yesu.
Ninakuvunja kwa jina la Yesu, ninakuvunja kwa jina la Yesu, ninakuvunja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu tunakuharibu na tunakuteketeza kwa jina la Yesu.
Ninaangusha kila mawasiliano, ninakata katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu aliye hai.
Tunaangusha kila ngome, tunaangusha kila falme katika tumbo lake kwa jina la Yesu.
Nakata kila minyororo, nakata kila minyororo, nakata kila minyororo, nakata kila minyororo, nakata kila minyororo na nyororo ya magonjwa, magonjwa ya kurithi.
Tunaangusha kila roho na kila namna Bwana, kwa jina la Yesu. Kila falme, kila mamlaka hazina mamlaka. Leo tunakwenda kuziangusha, leo tunakwenda kuziteketeza kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia pepo, toka, achia, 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 toka wewe mzimu, achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunaachilia ule uweza na nguvu zako. Achia pepo, una mamlaka. Kuzimu una mamlaka, kuzimu na usikie sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai.
Akapokea nguvu kule aliko, akapokea nguvu kule aliko kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu uliye hai, tunafungua kwa jina lako
Ninamfungua kwa jina la Yesu, akawe huru kwa
Damu ya
Mungu
jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yesu Kristo, damu ya ukombozi tunaiita mahali hapa kwa jina la
Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya mama yake.
Asante kwa uaminifu wako,
Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya mama yake. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya tumbo lake.
Namtumia mtumishi wako awaponye mkono,
Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yake, akapokee
aponga kule mtumishi wako kutoka
kwa rehema yako
huko
kwenye familia
Bwana,
aliko,
yake nzima,
kujidhihirisha jioni
sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, sawa
kupitia Bwana ukaponye familia yake
kwetu.
sawa na neno lako, katika
Asante, maana ni wewe Mungu unayefanya.
na kazi zake kwa jina la
jina la Yesu Kristo wa
Asante, maana ni wewe
Yesu Kristo.
Nazareti aliye hai.
unayewezesha jambo lolote.
Ukamweke kwenye viwango vingine katika jina la Yesu Kristo.
Ukajidhihirisha Yesu na kuonekana Bwana, kwa Mungu umetenda jambo
Baba, Roho
Asante
jipya katika
Mtakatifu,
Bwana,
maisha yako.
asante Roho Mtakatifu, kampe amani, kampe uzima, kamguse na kumtendea.
tunakushukuru kwa neno lako. Kwa dakika moja tuwe mbele za Mungu, tuombeane hapa hapa, tunajua tunaitana kwa majina. Mweke mwenzako, twende mbele za Mungu. Basi tumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana tunaamini yote tuliyoomba tumepokea.
Jioni ya leo nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki Bwana, Asante kwa uwepo wako na
Mwambie asante Bwana.
Yesu kwa wema wako, asante kwa fadhili zako,
nguvu zako Baba, tunapoondoka
Tumekuwa sisi peke
asante kwa kuwa
mahali hapa, neema
yako mpaka
umekuwa mwaminifu
yako iende pamoja nasi Baba, ukatutangulie kwa jina la Yesu.
jioni ya leo. Tunakushukuru Yesu kwa upendo wa kipekee.
Baba, ukatutangulie kwa jina la Yesu. Neema yako na nguvu zako ziende nasi, neema na baraka zako ziende nasi, utukufu wako Baba ukatufanyike tena, nuru yako ikatufanyike tena mahali hapa Baba, napaweka wakfu, napaweka chini ya
Tunakushukuru Bwana kwa kusanyiko hili. Sema asante Bwana, maanake sio sisi, ni wewe umetenda, sio nguvu zetu, ni wewe umetenda Bwana.
hata mara moja, katika jina la Yesu
ulinzi wa damu ya Yesu aliye hai. Madhabahu yako Baba naiweka mikononi mwako Baba, neema yako ikawe kubwa
zaidi ya yote Bwana, fanyika mahali hapa,
Asante kwa maombi haya
kwa jina la Yesu aliye hai.
neema yako ikatawale mahali hapa, uwepo wako ukatawale mahali hapa.
Na ibada ya kesho Baba naiweka mikononi mwako, ninaomba nguvu zako na utukufu wako ukapate kuonekana kwa jina la Yesu aliye hai.
Wewe Mungu mwaminifu, nguvu zako na neema yako ikatawale mahali hapa, ukatuinue na kutuketisha mahali pa juu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Kila atakayekuja Bwana akampokee sawa sawa na mapenzi yako, usituache usitupungukie wala kutupita, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu.
Asante Mungu wetu kwa machache na kutukuza.
Asante kwa kuwa unakwenda kutufanyisha mahali pa juu.
I glorify your holy name in the name of the Lord Jesus Christ.
Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Mungu, asante katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Natumaini tumemwona Mungu jioni ya leo.
Amen.
Amen.
Wangapi wamemwona Mungu?
Amen.
Basi mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Ongeza sauti tucheze.
Umesema wanacheza kacheze? Umesema wanacheza kacheze?
Kuna biashara.
Sawa, yako pale bwana. Ubarikiwe. Yaani soma Biblia mwenyewe, sawa?
Niko hapa kukuwakilisha Yesu wangu, nataka waone vile ulivyo ngome. Tumetoka mbali, umenitoa mbali, ninaomba waone ulivyo mkubwa. Ulikonitoa mimi najua, ndio maana nasema wewe ni mwamba. Sitarudi kule nilikotoka, niko na wewe, kwangu ni mwamba. Ulikonivusha mimi najua, ndio maana nasema wewe ni mwamba. Kwa macho waone ulivyo, ili nao waelewe wewe ni ngome, kwa macho wakujue, niliye naye wao waseme kweli ni ngome. Oyo. Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome. Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome.
Sibishani, sibishani na wabishi sugu, nisije nikasema